Ukiachana na mechi ya Senegal dhidi ya Belgium, hii mechi nayo inaniuma hadi leo. Mechi ya Cape Verde dhidi ya Argentina. I think hii game ya leo ya England dhidi ya Mexico ni moja ya mechi kali kabisa katika hatua ya mtoano ya michuano hii ya World Cup. What a game! England anafuzu katika hatua ya robo fainali, anashinda 3-2 dhidi ya Mexico ambao hawakuwahi kupoteza katika uwanja wa Azteca kwenye michuano ya Kombe la Dunia. Walicheza mechi 10 kwenye uwanja huo na hawakuwahi kupoteza mchezo wowote. England anaenda pale anashinda 3-2 huku akicheza kwa dakika 40 akiwa pungufu. So I think England wamejipata kwa sababu kucheza dakika 40 mkiwa pungufu dhidi ya timu mwenyeji na kuondoka na ushindi sio kitu rahisi. Na moja ya kitu kizuri kabisa katika kikosi cha England kwa sasa hivi, I think kuwa na kocha Thomas Tuchel. Yani katika michuano yote ambayo wamewahi kwenda, sasa hivi wameenda na kocha ambaye ana akili, anajua ni wakati gani anatakiwa kushambulia, wakati gani anatakiwa kufunga goli na wakati gani anatakiwa kupaki basi. Kocha Thomas Tuchel, moja ya kocha bora kabisa ambao England wameshawahi kwenda naye kwenye michuano, kwa sababu kwa mfano kama katika game ya leo, baada ya hydration break England wanarudi wanapata goli mbili. Baadaye Mexico wanapata goli moja, mechi inaenda half time 2-1. Baada ya kurudi kipindi cha pili, Mexico wakiwa wanataka kurudisha goli ziwe 2-2, England wanapata kadi nyekundu dakika 51, lakini pale Thomas Tuchel pia akanishangaza akafanikiwa kupata penalty wakashinda goli la tatu. Kwa hiyo ni kocha ambaye anajua ni wakati gani natakiwa nishambulie, wakati gani natakiwa nipaki basi, sababu matokeo yakiwa 2-1 hauwezi ukapaki basi. Kwa hiyo akaforce, akawa anapiga mipira mirefu, Harry Kane, Anthony Gordon, penalty inapatikana, mechi inakuwa 3-1. Kwa hiyo pale mchezo unakuwa katika himaya yake. Kwa hiyo wakaanza kupaki basi kuanzia pale, akafanya sub zake za msingi, akamuingiza Dan Burn, akamuingiza Djed Spence, watu ambao ni warefu akina Stones. Kwa hiyo Mexico wakawa na option moja tu ya kupiga cross ambayo haikuwa option nzuri sana kwao kwa sababu England walikuwa na height wao wachezaji wao wafupi. Kwa hiyo ni kocha ambaye of course England wanaweza wakafika mbali kutokana na mipango yake, kwa sababu anajua jinsi gani ya kumanage mchezo, yani kipindi gani natakiwa tushambulie, kipindi gani natakiwa tupaki basi, na wachezaji gani wanatakiwa waingie, wachezaji gani wanatakiwa watoke. Ingawa katika game za kwanza of course alikuwa anafeli sana kwenye lineup yake, lakini as michuano inavyoenda inaonekana kama amejipata. Kwa hiyo England amefuzu katika hatua ya robo finali ambapo atakutana na Erling Haaland na Norway.